Bwana Yesu asifiwe tena, mtazamaji, ninakukaribisha tena kwenye kipindi kizuri cha malezi ya watoto. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya tatu, aina ya tatu ya malezi. Tuliona siku ya kwanza aina ya malezi yenye ukali na amri. Siku iliyofuata tukaona pia aina ya malezi ya uwiano. Sasa leo tunaenda kuona malezi dekezi. Tunaenda kuona malezi dekezi. Tunaona kwamba malezi dekezi huweka sheria lakini haisimamiwi. Sifa ya aina ya malezi hii ya dekezi, unaweka sheria lakini haisimamiwi. Lakini sheria ikivunjwa, mtoto hajui madhara yatakayompata. Kwa mtoto anaweza akavunja ile sheria na hakuna chochote kitakachotokea. Lakini pia tunaweza kuona kwamba aina ya malezi hii dekezi, unawaza kuwa na mtoto atakuwa vizuri akiwa haingiliwi mara nyingi. Kwa hiyo wewe unawaza kama mzazi kwamba mtoto anaweza kuwa vizuri akiwa haingiliwi mara nyingi, yani haumfuatilii, haumgombezi, akikosea humsemeshi. Kwa hiyo unaamini kwamba utakapokuwa humfuatilii mara kwa mara, eti ndio kwamba ndio mtoto anakuwa vizuri, unampa uhuru, yani anakuwa ni malezi yenye uhuru. Lakini pia tunaona unadekeza mtoto na huna msimamo juu ya sheria ulizoweka. Unakuwa unamdekeza mtoto, sheria akivunja hauzifuatilii, huna msimamo nazo, humchapi. Hata kama unamwambia tu mimi si nilikataza kitu fulani, lakini wakati huo uko unamkumbatia, haumtoi adhabu yoyote wala huoneshi msimamo wowote atakapokuwa amekosea. Na mtoto anaona kabisa kwamba hapa hii sheria haifuatwi. Na tunaona pia kwamba mzazi anaonesha ukali pale tu hali inapokuwa mbaya sana. Aina ya malezi ya udekezi, yaani mzazi anasubiri pale ambapo hali imekuwa ngumu sana ya mtoto au mambo yamekuwa mabaya au jambo fulani limeharibika, ndio utaona sasa hapo huyu mzazi anaanza kufuatilia, anaanza kuwa mkali kwa wakati huo tu pale jambo linapokuwa limeharibika. Lakini vitu vidogo vidogo vinavyotokea, kama kuna sheria na kanuni fulani uko umeelekeza, asipofuata huyo mtoto mzazi hafuatilii, anaona tu kawaida na anaacha kwamba nikifuatilia nitamuumiza mtoto. Unajua ukiwa mkali sana, ukiwa unampa uhuru, unatakiwa kumpa mtoto uhuru, usimbane, usimpe sheria. Unakuta huyu mzazi kama huyu anakuwa anatazama hivyo katika malezi yake. Kwa hiyo mtoto anayelelewa pale katika nani, anakuwa katika hiyo familia anakuwa analelewa kwa kudeka, anaonyesha ukali pale tu hali inapokuwa mbaya. Kwa hiyo unakuta una mtoto hapo, mna watoto wawili, umeenda nao, una watoto wako labda umeenda nao mahali nyumbani umewazoea, huwagombezi, huwakatazi vitu. Unafika kwenye nyumba fulani, hiyo familia ina utaratibu, ina kanuni na sheria. Watoto wako wamefika pale, hawajazoea zile kanuni na taratibu. Au kuna jambo fulani wanaenda wanakosea kwa watu. Unasubiri mpaka pale watakapokosea kwa watu, jamii inavyokushangaa, na wewe sasa ndio unaonesha ukali. Lakini matokeo mabaya yameshafanya nini? Yametokea. Unaona? Kwa hiyo unakuta mzazi kama huyu haonyeshi ukali wa pale kuanzia mwanzo, anaanza mazingira yakishakuwa magumu ndo anaanza kuona kwamba hapa anahitaji kuwa mkali. Lakini pia aina ya malezi hii huzoea kusema watoto ni watoto tu, hata mtoto akikosea. Yaani unakuta huyu mzazi mtoto yaani mtoto akikosea utasema huyu jamani bado mtoto jamani, huyu mtoto labda tuseme wa miaka 2. Yaani amekosea jambo fulani, anatakiwa kuelekezwa, anaambia usimchape wala usimkataze hicho kitu, yeye ni mtoto, mwachie tu, mtoto analilia simu. Mwachie tu hiyo simu jamani, si mtoto tu, tunamtuliza ili asiweze kulia. Unasema huyu ni mtoto tu hata akikosea. Kwa hiyo unakuta mtoto analelewa mazingira hayo, wewe bila kujua kumbe unamdekeza mtoto.
Mpaka anakuwa mkubwa. Mwisho wa siku anakuwa mkubwa, unasema huyo ni mwanangu. Hata kama amekuwa mkubwa, lakini kuna ile jambo alilofanya, huyo ni mwanangu, siwezi kumwacha, kwa sababu umeshazoea kwamba hata akikosea unatetea kwamba huyu mtoto ni mtoto tu. Lakini kumbe huyo mtoto wa miaka 2 anaweza akakosea jambo hapo hapo na ukamuonyesha kwamba amekosea, na hilo jambo asifanye nini, asirudie. Wakati mwingine mtu mwingine anasema mtoto ni mtoto tu, mtoto wa miaka 10, 12 huko 13, 14 anaambiwa bado mtoto. Jamani, huyo ni mtoto na anafanya madhara makubwa, anafanya uharibifu, anapiga wenzake huko shuleni, anagombana. Wewe unasema kwamba huyu ni mwanangu bado mtoto, au labda kisa kwa sababu una katoto kamoja tu. Kwa unaona huyu mtoto ni kama kila kitu, kumbe unamharibu, unatengeneza bomu. Unatengeneza bomu la baadaye litakuja kulipuka, alafu utashindwa namna ya kufanya nini, ya kuzima. Kwa hiyo unakuta aina ya malezi ya dekezi, unasema mtoto ni mtoto tu. Unakuta hasa pia changamoto inatokeaga kwa wale wazazi ambao anakuwa na mtoto wa pekee. Ana mtoto labda kama katika watoto wa kiume na labda wawili, watatu, wa kike mmoja, basi huyo wa kike analelewa kwa kudekezwa, bila kusahau, anasahau kwamba huyo ni atakuja kuwa mke wa mtu, atatoka kwenda kwenye familia nyingine, utaenda kuwa mzigo kule, itakuwa ni shida kule kuhusiana na jamii tofauti, kwa sababu ya nyinyi ambavyo mnamuona kwamba yeye kwenu ni mtoto, ni mtoto wa pekee. Kwa hiyo unakuta kaka zake wote wanaona kwamba huyu ni dada yetu wa pekee. Wazazi baba na mama wanaonyesha kwamba huyu ni dada yenu wa pekee, kwa hiyo familia yote inamtetemekea yeye. Au unakuta katika hiyo familia kuna kijana wa kiume mmoja tu, labda watoto wa kike watano au sita, alafu amezaliwa mtoto wa kiume mmoja. Hasa namna anavyotritiwa huyo mtoto wa kiume, anatritiwa kwa kudekezwa. Muda wote anaambiwa wewe ni mtoto jamani, baba mwenye nyumba huyu jamani, huyu ni mfalme jamani, msikilizeni. Anatuma nyumba nzima, anawatuma mali, anatuma dada zake hata wakubwa, anawatuma kwenda kuleta maji, wamfulie nguo, wamletee chakula. Yaani yeye anatuma tu, kwa sababu tena ukizingatia wa kiume ndo kabisa, yeye anakuwa ni kutuma nyumba nzima. Atamtuma mama, atamtuma baba, atamtuma wale dada zake, atawatuma kwa sababu ni kijana wa pekee katika watoto labda sita. Kwa wazazi mara nyingi wanakoseaga, wanaona kama huyu ndo mwenyewe, wanawaharibu watoto, wanawadekeza, mwisho wa siku kumbe wanatengeneza bomu. Mimi nimefuatilia, nimeona aina ya watoto wa design hiyo, unakuta mwisho wa siku unafuatilia, unakuta ni mtoto wa pekee. Unakuta kuna shida tayari. Kuna namna ambavyo alikuwa amedekezwa na ameachiliwa. Badala ya kumpa adhabu au inayostahiki, akiomba msamaha anaachwa kumpa adhabu. Kwa unakuta mtoto anamsoma kabisa mama yake. Mimi saa nyingine huwa analia tu makusudi ili najiliza kwa sauti kubwa ili mama aniache au ili baba aniache asinichape. Kuna watoto nimeshawahi kukutana nayo wa design hiyo. Analia kwanza, wanatuambia mimi ni mwalimu, wakati mwingine watoto wanakuwaga wanafunguka, wanatuambia mimi leo jana mamangu nilifanya kosa fulani, nikalia kwa sauti kubwa, nikajibamiza chini, mama kaniacha, hakunichapa. Kwa hiyo ni aina ya malezi ya dekezi. Lakini pia tunaona kwamba wanaweza mzazi ni kama rafiki zaidi kuliko mzazi, ni kama rafiki zaidi kuliko mzazi. Yani unakuta mtoto anakuwa rafiki, yani mtoto ndo anakuwa rafiki wa mzazi. Lakini kuna tofauti, kuna ule urafiki ambao tumeuzungumzia nyuma wa ukaribu, lakini yeye anaona kila kitu ni kwa mzazi. Ambacho yani kila kitu hakuna mtu mwingine anayemsikiliza zaidi ya mzazi. Ni mzazi peke yake ndo anayemsikiliza, ana watu wengine hawezi kuwasikiliza. Lakini pia tunaona wanaweza kuongea na watoto bila kuweza kuweka msimamo ili watoto wasifanye mambo yasiyofaa. Wanaweza kuongea na watoto bila kuweka msimamo ili watoto wasifanye mambo yasiyofaa. Unakuta watoto wanaodekezwa, wanaolelewa katika aina ya malezi ya dekezi, unakuta hawezi kuambiwa makosa. Hawezi, wanaweza wakaongea habari zingine, lakini unakuta tu akijaribu kuongea jambo fulani mtoto anakasirika Na mzazi anasema sitaki mwanangu akasirike. Mfano kama watoto niliosema wanaokuwa wanazaliwa kama kuna labda mtoto wa pekee labda, au katika familia nzima mtoto mmoja tu amezaliwa hapo kwenye hiyo nyumba, wamepata mtoto mmoja tu. Kwa hiyo wanaona nini kila kitu huyo mtoto. Kwa hiyo hawataki kumuuzi, akikosea kitu wanaongea naye kwa utaratibu, unajua mwanangu, hivi na hivi. Mtoto hawataki akikasirika, wanasema jamani tuacheni kumsemesha mtoto, atakasirika. Kuna mama mmoja niliwahi kumshuhudia jinsi ambavyo anatreat watoto wa kiume. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanapenda zaidi watoto wa kiume, walikuwa wanaona kana kama ni watoto wenye thamani kubwa. Familia yenye watoto wa kiume inathaminika. Kama ni mama umezaa mtoto wa kiume unaonekana wewe ni mtu wa maana, unathaminika. Lakini ukizaa watoto wa kike unaonekana kama vile wewe haujazaa watoto. Kwa sasa unaona namna ambavyo wale wazee wa zamani walivyokuwa wanawathamini watoto wa kiume, wanakuwa hawataki kuwauzi, hawataki kuwagombeza. Lakini watoto wa kike utaona namna ambavyo akikosea wanafuatiliwa hatua kwa hatua. Wao wanajua kwamba ndo labda kama ni sitaki mwanangu aharibike, wanavyowagombeza, wanawafanyisha kazi, wanawapa majukumu, kumbe wao ndo wanawaandaa kuwa wamama wazuri. Lakini wale vijana wa kiume kwa sababu wanaona kwamba hey, huyu ndo mwanangu, hey, huyu ndo atakayerithi mali, huyu ndo atakayeendeleza ukoo wetu, labda ukoo fulani kijana wangu wa kiume ndo atakayerithi ukoo wetu utaendelea. Kwa hiyo unakuona namna ambavyo wanawajali, namna ambavyo wanaongea nao, hawataki kuwauzi. Kwa hiyo unakuta yule mama alikuwaga namna anavyoongea watoto wa kiume tofauti na anavyoongea watoto wa kike. Kwa watoto wa kiume utasikia jamani kaka yenu huyu jamani atakasirika, si unamjua kakako atakasirika. Wakikosea hawagombezwi, hawaitwi kusemeshwa, kukalishwa kikao, waambiwe wewe mwanangu umekosea 1 2 3. Kwa watoto wa kiume wanasaidiwa, wanasapotiwa, kuna namna fulani ambavyo wanachukuliwa. Lakini watoto wa kike yani wao ni kazi, hakuna mipaka mingi na nini, lakini kumbe hawakasahau kwamba hiyo inawasaidia kuwakuza watoto walio wazuri. Hasa mwisho wa siku sasa tunaweza kuona kwamba watoto wa kike sasa hivi wanafanya vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Ya ule mtazamo ya kuona thamani ya watoto wa kiume ni bora, na wakawaacha, wakawadekeza. Mimi naweza kusema watoto wa kiume walilelewa kwa malezi haya kwamba yeye anaendeleza ukoo, na ikitokea kwamba ndio wa kiume mmoja kwa familia imetokea, yani huyo anakuwa anatetemekewa, kama nilivyosema, anaituma familia nzima, dada zake wakubwa wanatuma, mama anatuma, wanamuita baba humo ndani, wanamtetemekea. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku huyu mtoto anakuwa haona uwezo wa kufikiri, hawezi kujitegemea, hawezi kutunza familia mtoto kama huyu. Hata akienda kuoa huko unakuta kila kitu anataka kufanyiwa. Hata maji yako hapo anatuma. Kila kitu yeye atakuwa ni mtu wa kutuma kwa sababu ameshazoea mazingira ya ufalme kule nyumbani. Kwa hiyo ni aina, ni ngumu sana kuishi na mtoto wa design hiyo. Kwa hiyo inahitaji hekima na neema ya Mungu ya huyo mtu atakayekuwa anaishi naye. Kwa sababu gani? Ya ile namna ambavyo amelelewa malezi ya kudekezwa. Lakini pia tunaweza kuona kwamba tumesema kwamba wanaweza nimeelezea kwamba wasifanye yasiyofaa. Wazazi hawawezi kuwasemesha, wanaogopa kwamba mtoto atakasirika. Na kuna wazazi wengine unakuta katoto kadogo tu, mwanangu jamani sitaki akasirike. Na wewe mtoto unakuta mwanangu akikasirika anajibamiza chini, au anaweza akajing'ata ng'ata akachukua kisu akajikatakata. Kwa hiyo mimi sitaki mwanangu ufanye nini? Sitaki kumgombeza, ongea naye taratibu. Unakuta kuna mzazi kabisa anasema ongea naye mwanangu taratibu, usimgombeze hivyo. Sitaki mwanangu akasirike ajisikie vibaya. Kumbe yeye anajua kwamba anamsaidia mtoto wake, kumbe anamharibu. Huyu mtoto hawezi kusikia sauti wakati mwingine ya ukali, kuona jinsi ambavyo unamgombeza, umekasirika, unamchapa fimbo, kitu fulani hukubaliani nacho. Kwa hiyo ni aina ya malezi dekezi. Na hii aina ya malezi dekezi kwa kweli ina athari kubwa sana. Nimeona siku moja kanisani, mzazi amekaa na mtoto wake wa kiume, baba na mama wamekaa na kijana wao, wapo kama na miaka kama mitatu hivi, miwili, kama mitatu hivi. Wamekaa naye, wamempa simu. Ibadani hapo neno la Mungu linaendelea. Sasa yule mtoto Simu tu ikitokea sijui imeguswa, imebadilisha ile katuni anayoangalia, analia kwa sauti kubwa sana. Sasa baba na mama wote wako na attention na huyo mtoto. Yaani wanambembeleza, hata kuwaza basi wamchukue wampeleke nje, wanapiga kelele kanisani, hapana, wanabembeleza pale pale, wanambembeleza, wanamtia moyo kwamba tunakuwekea tena katuni. Baba naye anambembeleza, mama naye anambembeleza, wanamwashia katuni, mtoto anaendelea tena. Akiona sijui kitu anapiga kelele kwa sauti kubwa. Hasa mimi nimekaa pale nikawa nashangaa, nikasema huyu inakuwaje? Yaani naona, yaani nasema inakuwaje mtoto ndo anaongoza wazazi? Yaani sasa mtoto ndo amekuwa yeye sasa anawaendesha wazazi wake. Pale na tuko ibadani, kila mtu anabaki anageuka anawaangalia wale wazazi, na katoto kao ka kiume wamekavalisha vizuri na simu wamekapatia pale, wao wanafikiri ni vizuri. Kumbe wanamharibu yule mtoto. Anapiga makelele, anajigeuza, anajirusharusha. Na tuko kanisani tunamwabudu Mungu. Wao wamempa simu. Wakionyesha kama simu sijui, yani hapo hata hawajamnyang'anya, imestaki ile simu anayoangalia, anaanza kulia kwa sauti kubwa. Kwa hiyo hiyo ni aina ya malezi dekezi. Kwa huyu mtoto hawezi kuonyeshwa kwamba nitakunyang'anya simu na hutaangalia na toka nje unaenda kumtandika fimbo. Huyu mtoto hawezi kurudia tena hicho kitu. Akiingia kanisani na anakaa kimya, mtoto wa miaka 3 2 anaweza kusikiliza na akaelewa taratibu zinazowekwa. Lakini kwa sababu hakuna utaratibu uliowekwa kwa familia na mnamuona kwamba ni mtoto wa pekee na mnampendelea na mnamsikiliza kila kitu anachosema, ndio hayo madhara yanayokuja kutokea ibadani sasa. Ana attention, wazazi wote wako attention na yeye. Akilia tu kidogo wameinuka, kila mtu amekimbia humo ndani, fulani hivi na hivi na hivi. Kuna watoto wa hivyo, wakitikisa tu kila mtu anakimbia, anaenda kushughulika hiki na hiki. Akipatwa na jambo, jamani fulani kapatwa na jambo. Unakuta hata wakishakuwa watu wazima, simu zitapigwa nyingi sana. Fulani kapatwa na jambo fulani, jamani tunamsaidia. Watu wote wanatikisika kwa sababu ya mtu mmoja. Na ni malezi ambayo yanatokea nyumbani. Tunaona sasa matokeo yake sasa ya malezi dekezi. Watoto wenye hisia wanakuwa watoto wenye hisia kali na mihemko. Watoto wa aina hii wanakuwa wana hisia kali na mihemko. Watoto waliolelewa kwenye malezi dekezi wanakuwa wabinafsi. Yaani watoto ambao jamani, hii ni athari kubwa ambayo mimi ninaiona sana. Nimeangalia watoto ambao wamelelewa kwenye malezi dekezi ni wabinafsi. Hawawezi kushare. Hawawezi kuhusiana na wenzao. Hawawezi kupenda kuona watoto wenzao wana vitu vizuri. Akimuona mtoto ana kitu kizuri, hata ikiwa kanisani sio cha kwake, ataanza kukililia. Ukianza kuona mtoto wako ana tabia kulilia vitu vya watu, ujue huyo tayari wewe kuna shida hapo. Kuna malezi dekezi. Kwa nini alilia kitu cha mwenzake na wewe mzazi unaona kawaida tu? Yaani analia mpaka anaanguka chini, anagalagala, au anaamua ananyang'anya vitu vya wenzake. Yaani yeye ndo anatawala pale, anakuwa mkorofi. Kwa hiyo sasa unakuta mtoto kama anakuwa mbinafsi. Yeye anataka vitu vya wenzake tu, vya kwake hawezi kutoa. Hakuna kushare. Hakuna, hawezi kuona mwenzake anapata vitu vizuri, haiwezekani. Hata nyumbani unakuta tu analilia kitu cha mwenzake, yeye wenzake wapate, yeye wasipate, yeye aweze kupata. Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa mbinafsi. Na akishakuwa mtu mzima, amefika kwenye familia, bado ataendelea kuwa mbinafsi. Atakuwa mbinafsi kwa mke wake na atakuwa binafsi mpaka kwa watoto. Yaani unakuta, au kama ni kwa mume wake, kama ni mwanamke atakuwa mbinafsi mpaka kwa mume wake. Chochote atakuwa anataka kufanyiwa yeye tu kila kitu. Mahitaji yake kusikilizwa yeye, lakini watoto wasisikilizwe na mwenzi wake asisikilizwe. Yeye tu attention nyumba nzima, mama jamani, mama akasema kitu fulani, mama akasema kitu fulani, au baba akasema kitu fulani. Huyu mtu anakuwa ni binafsi kwa sababu gani? Ya yale malezi ambayo amelelewa kuonesha kwamba yeye ni wa maana sana, hagombezwi, yeye ni mtu maalumu sana, special kuliko wengine wote. Yaani yeye anawekwa kama special. Kwa mtoto anakuwa ni mbinafsi mpaka kwenye ndoa anakuwa ni mbinafsi. Kwa hiyo hiyo ni matokeo ya watoto waliolelewa katika malezi dekezi. Na pia tunaona wana shida kuhusiana na wengine. Watoto wa aina hii wanakuwa wana shida kuhusiana na wengine, hawawezi. Unakuta ana hakikana rafiki huyu mwezi mmoja, mitatu, minne ameshindwa.
Anakuwa na yani hawezi kuwa na mahusiano na wenzie, kwa sababu kama wewe unakuwa ni mbinafsi, anakuwa na hisia kali za mihemko, ana hasira, anakuwa mgomvi, ni mtu anayepaniki vitu, hawezi kuhusiana na wenzake vizuri. Mahusiano na wengine inakuwa ni ngumu, na pamoja na familia yake, lakini kila mara kukosana na wengine. Mtoto mwenye malezi dekezi kila mara anakosana na wengine, ni mtu ambaye unaweza ukakaa naye wiki moja mmekaa naye vizuri, baada ya hizo wiki zingine tayari mmeshagombana, tayari mmeshakosana. Lazima atakosana, anakuwa na marafiki tofauti tofauti, wanaweza wakashibana na mtu, mwisho wa siku anakuja kufanya nini? Kukosana na watu wengine. Anakuwa kila mara kukosana na wengine, anakuwa ni mtu ambaye anakosana. Kwanza kwa sababu ni mbinafsi, anajiona yeye ni maalum. Kwa siku ikitokea kuna jambo halijakaa sawa, anaweza kuleta ugomvi na kuona wenzake kama hawamjali, labda hawamsikilizi. Yeye anataka kusikilizwa hata kama ameongea kitu ambacho sio sahihi, hata kitu cha ujinga anataka wamsikilize, kwa sababu hiyo tabia ameshaizoea toka nyumbani. Kwa hiyo hata anapohusiana na watu wengine anataka wamsikilize. Sasa wasipofuata vile anavyotaka yeye, ndio unaanza kuona sasa nini, kukosana, na anaanza kutafuta, anaona kama vile hakubaliki, lakini hajali sheria na mipaka. Mtoto aliyelelewa kwenye malezi dekezi hakuwa hajali sheria na mipaka. Anaweza kufanya kitu chochote kwa watu, haogopi. Anaweza kumfuata mtu bila kujali kwamba huyu ili jambo sasa hivi mipaka yake ni moja limekaa hivi. Yeye anaweza kumfuata akajieleza akaongea chochote mbele za watu. Hafuati sheria, hajali sheria yoyote, sio moga. Anaweza kaenda akafanya chochote anachojisikia. Kwa hiyo hajali sheria na mipaka, hana mipaka huyu mtoto mwenyewe mwenye malezi dekezi. Alafu pia anajisikia ana haki ya kupata chochote kile kabla ya wengine. Mtoto anajisikia ana haki ya kupata chochote kile kabla ya wengine. Kwa hiyo ukiona una mtoto ambaye anaona yeye ndo anastahili kupata chochote, yani yeye anatakiwa kupata chochote kuliko wengine, yani wengine hawastahili kupata, yani wengine labda wawe mwishoni mwishoni, chochote kitakachotokea yeye kwanza, ujue tayari hapo kuna bomu linatengenezwa. Unaanza kutengeneza bomu ambalo litakuja kulipuka. Kwa hiyo anajisikia ana haki, na aina ya watoto hawa wanakuwaga wanaona wanastahili kila kitu, wanaona wanastahili kufanyiwa chochote, anaona anastahili kutendewa wema yeye tu. Yeye anataka vitu vizuri vyote viwe kwake. Huyu mtoto, na unakuta hiyo hali anaenda nayo mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Anaona kabisa kwamba yeye anastahili kupata chochote kile kabla ya wengine. Hawa wengine wasipate kwanza, yeye akipata ndo anafurahi, wengine ndo wawe mwishoni. Kwa hiyo hiyo ni kati ya matokeo ambayo tunaona kwamba yanatokea baada ya watoto wanaolelewa kwenye malezi dekezi. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atupe neema, atuwezeshe, atupe hekima kama tulivyoomba kule. Aina ya malezi tulisema inahitaji nini? Mahitaji ya malezi, unahitaji kufanya nini? Kwenye malezi tunahitaji nini? Tunahitaji kuwa watu wa maombi, tunahitaji kupata ufahamu, tunahitaji kuwa na muda na kujitoa, kufanya maamuzi na kutoa. Hivi vitu vyote ili uweze kulea watoto wako vizuri. Wengine hatujapata mafundisho. Tafuta maarifa, soma vitabu vinavyohusu malezi. Soma vitabu vinavyohusu namna gani ya kumsaidia mtoto wa aina fulani, labda mtoto mchangamfu, labda mtoto wa aina ambaye wa design fulani ambao Mungu amekupa. Soma, elewa kama ambavyo unajifunza kwenye mambo mengine. Tafuta maarifa juu ya kuwalea watoto wako vizuri. Utaona unakuwa na kizazi kilicho bora, kwa sababu hao watoto kama tulivyoona nyuma, mzunguko ule wa familia, watakuja kuwa kila hatua wataondoka, wataenda kwenye hatua nyingine, maisha yanaendelea. Hasa wewe unakuwa umeandaa kizazi cha aina gani? Hujapata maarifa. Na sio kosa letu sisi wazazi mara nyingi, ni kwa sababu pia tumekosewa. Tumetoka kwenye familia tayari na sisi tumeshakosewa, kwa hiyo tunaendelea.
Kwa ndio maana tunaangalia hizi aina za malezi zilivyokaa. Na ukiangalia mara nyingi wewe unavyomlea mtoto wako na ndivyo wewe ambavyo pia umefanya nini asilimia kubwa na wewe ndivyo ulivyolelewa. Kwa unaendeleza yale malezi uliolelewa na unaendeleza huko. Lakini kumbe wewe unatakiwa kubadilika. Ukiwa na neema ya Mungu, ukiwa na maombi kama tulivyosema malezi yanahitaji maombi, Mungu anakupa hekima. Unabadilika wewe, wewe ni kioo kwa watoto wako, wanaanza kuona kwamba mama amebadilika, baba yuko anaishi namna fulani. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaanza kukufuata wewe. Sisi wenye watoto tunajua watoto wakiwa wadogo wanakuwa wanatufuata sisi. Kwa hiyo tunakuwa kama kioo cha jamii kwetu, wanatuangalia sisi. Kwa chochote kinachofanyika kwetu sisi na wao ndio wanafanya. Kwa hiyo ukishakuwa una mahusiano mazuri na Mungu na ukiwa umebadilishwa, Mungu anakusaidia na anakuwezesha na watoto wanafuata wewe, unakuwa una familia tofauti na ile ambayo umetoka kule. Yale majeraha ambayo umeyapata wewe ukiwa kwenye familia yako au ukiwa mtoto, huku Mungu anayaponya, anayakarabati, unapata kizazi kilicho chema. Mungu wabariki sana. Naendelea kuwakaribisha tena kwenye kipindi ambacho kitakachokuwa kinaendelea tena, ambacho tutaendelea kujifunza na kukaribisha sana uendelee kufuatilia masomo muhimu ya malezi ya watoto ili ujifunze, tupate maarifa, tupate maarifa ya namna ya kulea watoto, tupate maarifa namna ya kuwajua watoto wetu. Umjue mtoto wako itakusaidia we mwenyewe pia kumwomba Mungu, utajua kwamba hapa nimekosea katika malezi yangu, hapa natakiwa kubadilika kitu gani. Itakusaidia wewe pia ili uweze kumsaidia mtoto wako ambaye anakuangalia kila siku na anajifunza kutoka kwako. Maana watoto wanaona kutoka kwetu. Unakuta mtoto mwingine kama umefuatilia, unaona ukivua viatu vyako kama ni katoto ka kiume utakuta kamekuja kamevaa, hasa umri huo kuanzia miaka mitatu, miwili, mitatu na mpaka minne hivi, wana hizo tabia. Unakuta wanavaa viatu vya wazazi wao. Kwa kama ni mtoto wa kiume anavaa viatu vya baba yake, anatamani kuvaa hata mavazi ya baba yake na anatamani kutembea kama baba yake anavyotembea. Kama ni wa kike atavaa viatu virefu, Atavivaa, atajiona yeye kama ni mama, atatafuta nguo ambayo ataona hata kama ni kubwa ataivaa, atajiangalia kwenye kioo, atajihisi kama yeye pia ni nani, ni kama mama. Ataanza kutembea kama wewe, ataangalia kama wewe, kila kitu atafanya kama wewe. Kwa hiyo watoto wetu wanaiga kutoka kwetu. Kwa Mungu akitusaidia, akitupa neema ya kubadilishwa sisi pamoja na makosa ambayo tumetendewa nyuma, na sisi yale maisha yetu tutakayokuwa tunaishi maisha mapya yenye Roho Mtakatifu, yenye lile tunda la Roho, yenye tabia njema, tutawaambukiza na watoto wetu, watakuwa ni watoto wema. Kwa hiyo unakuta mtoto wakati mwingine anasema mimi natamani kuwa labda mfano kama mimi ni mwalimu, unakuta mtoto anatamani labda kuwa mwalimu kama mimi kwa sababu ananiona mara nyingi ninavyokuwa nafundisha watoto, ananitazama, kwa anawaza hey, kumbe kufundisha watoto ni hivi, kumbe unakaa nao hivi, anajifunza. Mwingine wale watoto wa wachungaji anaona babake anavyohubiri, anaenda nayo madhabahuni, anaomba pamoja, unakuta naye mwisho wa siku watoto wa wachungaji wanazaliwaga wachungaji pale kwenye zile familia. Na familia zingine labda unakuta kuna mhasibu humo ndani, lazima unakuta mhasibu anazaliwa humo ndani. Kama familia kuna daktari, lazima unakuta humo ndani daktari atazaliwa humo ndani. Kwa sababu gani? Watoto ni picha yetu sisi, ni kioo chetu sisi. Kwa wewe kioo lazima ukae vizuri ili mtoto wako aweze kukaa vizuri, aweze kukaa vizuri sawa na kusudi la Mungu ambalo Mungu amemkusudia. Kwa malezi dekezi ni malezi ambayo yana hatari sana kwa watoto wetu ambao baadaye yatakuja kuleta madhara makubwa watapokuja kuwa na familia zao, watashindwa kuhusiana na watu wengine vizuri kwa sababu ya namna ambavyo wako. Tumeona haya matokeo yake ambayo pia tumeyaona yalivyokuwa na shida, watoto wanavyokuwa binafsi, wanavyoshindwa kuhusiana na wengine, mara wanakosana sana na wengine, lakini pia hawajali sheria wala mipaka, Lakini pia anajisikia ana haki ya kupata chochote kabla ya watu wengine. Yeye anaona anastahili. Mungu awabariki sana. Amina.